Tukicheza fainali najua vyungu sasa hivi vinafanya kazi ili watuloge ili tutolewe. Na najua Elie Mpanzu makaburi yote ya Tanzania kazikwa. Lakini tuwaambie hivi, wazike sana, sisi tunajua sehemu gani ya kwenda kutegua. Kuna mwanangu mmoja akaniachia adjust tu so yangu. Sema sio najua mjini adjust kwa sababu leo nimeamua kupiga adjust ya hii gari kwa sababu mtoto katoka kwenye magorofa ya kishua kwa mzungu karudi Uswahilini kwenye mapoti ya kununua miogo katika mapoti. Si unajua ana chai ya kutu. Kwa hiyo mtoto karudi kwa sababu jamaa shughuli hamna. Kwa hiyo kwetu hiyo furaha hiyo. Na nimeona leo wanataka kuzima stori za kuwasia nafasi ya 4. Wamemleta mzungu mmoja ana mashamba yake Mbinga kule. Wanasema bosi wa Manchester United anamkabidhi jezi. Hata hiyo Manchester yenyewe atakushuka daraja huko, bosi wake anakuaje? Kuna watu walitamani lakini uwezo wao mdogo bado, watoto wadogo. Nilimsikia yule dogo ambaye Kalapingu kule Tabora alisema kwamba wao iwapo wakishinda, iwapo yani hawana uhakika, iwapo wakishinda watakamata nafasi ya 5. Sasa sisi tunawaambia watupe heshima yetu sisi wakubwa katika ukanda huu, na hili tunalizungumza kila siku, lakini limedhihirishwa na kudhibitishwa kwa sababu tumekamata nafasi ya 4, sio kwa kupendelewa kama vile unaweka mdhamini mmoja mtu anakuachia point unapendelewa. Hapana. Mtoto katoka Masaki karudi Uswahilini kuja kula miogo ya kwenye mapoti. Mtoto karudi Uswahilini, karudi Uswahilini, karudi Uswahilini. Bwana Dulla Makabila, asante sana. Umetufanyia jambo moja zuri sana. Sisi tunajua watoto wakishuashua wagawana shughuli.
Anaitwa Tiga Tiga.
Mtoto karudi, kumbe hata kumnunulia hata dela la buku 8. Kumbe hata bora mimi mke wangu namnunuliaga bwana. Lakini kumbe jamaa hata dela la buku 8 anategemea tajiri anunue. Maisha mazuri. Ujue ukitegemea slope sana maisha yako hawezi kuwa bora. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya slope mjini. Unaelewa bwana? Ndio wale wachambuzi wale kulipiwa kodi, ukichanganya changanya wengine maneno mengi wana nini. Kumbe watu mjini maneno mengi alafu jogoo sio.
Na tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera director Lunde. Mengi yamezungumzwa, mengi kama ilivyo ada. Simba Sports Club baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Al Masry katika kombe la shirikisho barani Afrika, anashika nafasi ya 4 katika msimamo wa renki za CAF, ana pointi 43. Nafasi ya kwanza anaongoza Mamelodi Sundowns, nafasi ya pili anaongoza Esperance de Tunisia, nafasi ya tatu anakuja Simba Sports Club, nafasi ya 4. Tupo na hii ni exclusive interview na kumuona mtu ambaye tunafanya naye exclusive ambaye amekuja na ndinga kali baada ya Simba Sports Club kutinga nafasi 4 barani Afrika ya ubora na pointi 43. Tupo naye mundani, twende tutoka kumjuza. Twende tumgongee kwanza mlango kwanza. Ni Shabani Mpira Pesa, tupo naye Magomeni. Shabani, kwanza unashadabisha Chapesa Media.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua tunafanya interview nyingi na nyinyi, lakini furaha yangu kuzungumza na wana Simba kupitia chombo chenu cha habari. Kwangu hiyo ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande fulani niwapongeze, mnatoa taarifa za kwa mzuri na muoji watu wa ovyo ovyo. Sijawahi kuona mkimuoji yule ambaye analipiwa kodi ya nyumba kule Kimara, wanamuita nani, ana nywele nyingi kama mtoto wa kike.
Nani huyo?
Anaongea ongea ovyo, yeye anavaa jezi ya Simba lakini anaiongelea Simba vibaya.
Mchome.
Ndo anamuita Mchome. Sijawahi kusikia mkimuoji. Kwa hiyo kwangu Chapesa Media, respect sana kwenu.
Naona umekuja na ndinga baada ya Simba kutinga nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Kuna mwanangu mmoja akaniachia adjust tu so yangu. Sema sio najua mjini adjust kwa sababu leo nimeamua kupiga adjust ya hii gari kwa sababu mtoto katoka kwenye magorofa ya kishua kwa mzungu karudi Uswahilini kwenye mapoti ya kununua miogo katika mapoti. Si unajua ana chai ya kutu. Kwa hiyo mtoto karudi kwa sababu jamaa shughuli hamna. Kwa hiyo kwetu hiyo furaha hiyo.
Tuanzie hapa Shabani Mpira Pesa baada ya kutinga nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry. CAF ametoa nafasi za ubora, Simba Sports Club akionekana kuwa nafasi ya 4 katika na pointi 43, wa kwanza akiongoza Al Ahly. Tuzungumzie kwanza hapa.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeshuhudia timu yangu ya Simba Sports Club ikishika katika nafasi moja kubwa bora katika ubara wa Katika bara la Afrika kuna mashindano ambayo inayoshirikisha vilabu vikubwa Afrika. Unapozungumzia vilabu vikubwa unazungumzia National Ahly ambayo ndio baba, lakini kuna Ma Experience, kuna Mamelodi Sundowns ambao ni wakubwa. Lakini katika nafasi hizo tumepapatua mpaka tumekuwa nafasi ya 4. Niwapongeze management ya klabu ya Simba, lakini zaidi niwapongeze wachezaji wetu wakiongozwa na mwalimu Fadlu Davids ambaye yeye amekamata kijiti cha watu ambao walipita nyuma, wakina Uchebe, wakina Gome na wakina Kishingo, wakina nani, walitufikisha kwenye maeneo tukakusanya pointi mpaka leo tumefikia pointi 54. Tumemshusha Wydad, tumekamata sisi tena, tumemshusha tuna 43, tumemshusha mtu ambaye nchi yake ina ligi bora Morocco, na ndio timu ambayo timu ya taifa nadhani imecheza katika hatua kubwa katika hii Afrika.
Pointi 43.
Kwa hiyo ni wapongeze wachezaji, lakini nisikose kuwapongeza mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki bora kabisa ambao wanajua thamani ya mpira na wanathamini kila mtu kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo wote tuweze kujipongeza, lakini kwa kukamata nafasi ya 4 nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Yaani nizungumze tu kweli, nimefurahi kwa sababu kuna watu walitamani lakini uwezo wao mdogo bado, watoto wadogo. Nilimsikia yule dogo ambaye Kalapingu kule Tabora alisema kwamba wao iwapo wakishinda, iwapo yani hawana uhakika, iwapo wakishinda watakamata nafasi ya 5. Sasa sisi tunawaambia watupe heshima yetu sisi wakubwa katika ukanda huu, na hili tunalizungumza kila siku, lakini limedhihirishwa na kuthibitishwa kwa sababu tumekamata nafasi ya 4, sio kwa kupendelewa kama vile unaweka mdhamini mmoja mtu anakuachia point unapendelewa, hapana. Lakini tumeingia nafasi ya 4, tumechukua pointi 5 baada ya kumfunga timu ambayo inatoka kwenye ligi bora Misri, Al Masry, ndio tumeongeza pointi 5, tumeingia nusu finali. Kwa hiyo sisi bora, hata wafanye nini yatabaki maneno tu, lakini kuna jambo la msingi mjini. Mtoto katoka Masaki karudi Uswahilini kuja kula miogo ya kwenye mapoti.
Nani?
Mtoto karudi Uswahilini. Karudi Uswahilini, karudi Uswahilini. Bwana Dulla Makabila, asante sana. Umetufanyia jambo moja zuri sana. Sisi tunajua watoto wakishuashua wagawana shughuli.
Anaitwa Twiga.
Mtoto karudi, kumbe hata kumnunulia hata dela la buku 8. Kumbe hata bora mimi mke wangu namnunuliaga bwana. Lakini kumbe jamaa hata dela la buku 8 anategemea tajiri anunue. Maisha mazuri. Ujue ukitegemea slope sana maisha yako hawezi kuwa bora. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya slope mjini. Unaelewa bwana? Ndio wale wachambuzi wale kulipiwa kodi, ukichanganya changanya wengine maneno mengi wana nani. Kumbe watu mjini maneno mengi alafu jogoo sio waishi kama sisi. Mimi asubuhi nimeamka, nimeagiza miogo mitano kwa mama hapo na chai ya kutu. Chai ya kutu wadhani kwa mtu wa Swahili na anayejua. Dulla Makabila, chai ya kutu, sisi unajua ile chai ya rangi ile nimegonga. Sasa hivi nimekula ugali wangu na marage. Ah, ndo maisha bora sasa tunaishi sisi, sio maisha ya kwetu. Lakini kuna watu wanaishi kumbe hata kuwanunulia nguo bwana hawawezi, lakini nguo zote kumbe za matangazo. Kwa hiyo mtoto karudi Uswahilini, tunakula na miogo. Hiyo ndo habari ya mjini.
Young Africans katika renki zao CAF ametoa anashika nafasi ya 11. Unazungumziaje? Alikuwa nafasi ya 10 ameshika nafasi ya 11.
Ah, wameshuka eh? So bora hauwezi kuleta propaganda na poroja. Na nimeona leo wanataka kuzima stori za kuwasia nafasi ya 4. Wamemleta mzungu mmoja ana mashamba yake Mbinga kule, wanasema bosi wa Manchester United anamkabidhi jezi. Hata hiyo Manchester yenyewe atakushuka daraja huko, bosi wake anakuaje? Si jezi yetu kashika Gerard Pique Barcelona. Gerard Pique Barcelona, Barcelona iko kwenye pink yake. Gerard Pique kacheza jezi, kashika jezi ya klabu ya Simba hivi. Ubaya ubaya ubwela. Lakini leo naenda kusema mzungu katoka Njombe kawekeza mashamba si ambao unatuambia si bosi wa Manchester United leo ndo anataka kutamala hizo. Sisi tuwaambie, sisi tuko nafasi ya 4. Heshima yetu iko pale na hatujapata nafasi ya 4 kwa kubahatisha. Nafasi ya 4 tumekamata kwa sababu timu yetu imefanya vizuri. Tena tumemngoa katika mashindano mtu ambaye anatoka kwenye ligi bora Misri, Al Masry. Tumekusanya pointi zetu 5, tuna pointi 43, tumemshusha Wydad Casablanca, tumekaa Simba Sports Club. Wao watabaki kuhadisiana tuna story, lakini mimi niwaambie tu sisi tuko nafasi ya 4, sisi ndio baba katika Tanzania, sisi ndio tunaibeba CECAFA mgongoni, na haya mafanikio yote yamepatikana kwa sababu ya malezi bora ya baba Wallace Karia.
Hii tunavuka bado ipo Shabani mdomoni mwenu.
Sio hii tunavuka, hii tunachukua kombe. Hii tunavuka ishapita. Sikiliza bwana waziri. Hii tunavuka ishapitwa na wakati.
Habari zake zishaisha pale toka tumecheza na Al Masry. Hii sasa tunachukua kombe na kuwathibitishia na ukubwa wetu tuliokuwa nao kwa sasa. Nusu fainali ya kwanza tunacheza hapa nyumbani, ya pili tunaenda kucheza South Africa. Wao liliwashinda hili. Tena walikutana na timu wakina Rivers United washakuwa hoi, wakina Marumo Gallants washakuwa taabani, marehemu inna lillahi washakufa, wamekutana na watu hoi. Sisi tumemtoa Al Masry, sawa eh? Lakini kwa faida nyingine, ili watutambue kama sio wakubwa na kapu wanajua sisi umuhimu wetu ni nini. Tukicheza fainali najua vyungu sasa hivi vinafanya kazi ili watuloge ili tutolewe. Na najua Elie Mpanzu makaburi yote ya Tanzania kazikwa, lakini tuwaambie hivi wazike sana, sisi tunajua sehemu gani ya kwenda kutegua. Tukiingia fainali, mechi ya kwanza itachezwa nje, mechi ya pili kombe linakuja Benjamin Mkapa. Tunavunja rekodi yetu kama tulioweka mwaka 93. Mechi ya kwanza imechezwa Ivory Coast, mechi ya pili imechezwa Shamba la Bibi ambao zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Uhuru. Sawa. Sasa hivi tunajibu tena yale mapigo. Wao fainali yao si ya kwanza imepigwa hapa kwa utoto wao, sababu wale watoto ambao wanafuta kamasi na ngumi, unajua ile kwa mdogo kamasi zikikujaa wanafanya hivi. Ndio wao timu yao watoto wadogo wanafuta kamasi na ngumi.
Young Africans.
Si wanafuta kamasi na ngumi. Yaani wamezaliwa 35 lakini kubwa jinga. Unajua kubwa jinga? Kubwa jinga kwa sababu kwanza wamempokea mtu ambaye aliwaambia wale hawana akili kasoro watu wawili. Alafu huyo huyo mtu ambaye kawapokea leo wao ndo wanamsikiliza kwenye mipango yao. Alafu timu yao haina wazee. Na kujua kwamba timu yao wazee haina. Ukitaka kujua kwamba si timu yetu wazee wapo, kamuulize meneja uwanja. Anawajua wazee wa Simba watu wa aina gani? Watu wabaya mno, sio watu wazuri, watu hatari kweli kweli, hatari sana. Lakini niwaambie wana Simba, kesho tuna mechi dhidi ya Mbeya City. Mbeya City kwenye FA kuna watu kawatoa, kamtoa mpaka yule lambalamba yule wa Chamanzi. Sawa eh? Sisi kesho tunahitaji kwenda nusu fainali nyingine ya kombe la hapa nyumbani, sababu nusu fainali ya kombe la nje tayari. Kesho tunahitaji kwenda kuingia nusu fainali nyingine. Wana Simba tusibweteke, mechi ngumu, tujipange kuanzia kwenye matawi yetu mpaka viongozi wetu, lakini wachezaji wetu. Hii mechi sio nyepesi. Mwalimu Fadlu, mpira wa Tanzania hauhitaji standard sana, una uswahili mwingi. Tengeneza vijana wako, uswahili tuachie sisi. Kwa sababu Uswahili hatuachie sisi, kwa sababu dada yetu karudi tena Uswahilini kula miogo ya shilingi 100 100 kwenye mahotpot na kachumbari ya masalo. Tumerudi tena kula naye dada yetu kwa sababu jamaa shughuli hakuna.
Mngetamani kukutana na Young Africans kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwenye CRDB Federation Cup?
Hata sisi tumecheza na Al Masry, sisi tumecheza na Constantine, sisi tumecheza na Bravo. Young Africa nani?
Kwa hiyo mnataka mkutane tena.
Hata tukutane naye hivi, yani tusikutane naye kama yeye nani kwa mfano. Kwa sababu unapomzungumzia huyo mtu ambaye hajulikani, kama wewe mwenyewe umekiri hapa. Haikuwa nafasi ya 10 lakini kashuka tena 11. Na ikitangazwa tena renki, tunachukua ubingwa. Tunakuwa na pointi 53 sababu tunaenda kuongezwa 10. Yeye anarudi tena anakuwa nafasi ya 16. Inabidi wakituona watu wamkie barabarani, shikamoo Lunyasi, shikamoo Simba, shikamoo ubaya ubwela. Kwa hiyo hiyo lazima walitambue, lakini wana Simba vita kali. Tujipange kwa mechi yetu dhidi ya wale Stellenbosch ya South Africa. Mechi itachezwa Tanzania. Hatujajua mpaka leo watatupa muongozo viongozi wetu. Ichezwe Dar es Salaam, ichezwe Zanzibar. Tunachohitaji tuwafunge magoli ya kutosha. Tukimaliza hapo msafara wetu chini ya semaji langu Ahmed Ally utaanza Dar es Salaam kuelekea South Africa kwenda kukomboa jahazi la ukanda wa CECAFA, kwa sababu linazalilishwa na watu wengine ambao hawajiwezi, wanategemea kuwapa watu mikataba ili mradi tu wapate slope down, slope ile ya kuteremkia, mtu mpige ujione wewe mwamba. Lakini sisi hatumpi mtu mkataba. Tumeifunga Al Masry ambayo imewekeza pesa nyingi. Al Nassr kuna wachezaji wamepelekwa kwa mkopo kutoka Nantes ya Ufaransa. Al Nassr kuna wachezaji wanacheza kwa mkopo kutoka Lens ya Ufaransa. Na hao tumeondoa katika mashindano. Sasa usinitajie timu anacheza sijui mchezaji gani Pacome Zouzoua sijui na Pacome na Ikangalombo sijui nani, timu za ovyo ovyo. Wana Simba tembeeni kifua mbele. Sisi sasa hivi tuko nafasi ya 4, hatuna wasiwasi, na tuwaambie kombe hili limewashinda wao kubeba.
Sisi tunawaonyesha, tunavunja rekodi yetu ya 93, tunaleta kombe Tanzania. Tunajua kabisa makaburi yote mshaweka vishimo kwa sababu ya kuzika wachezaji wetu. Makaburi yote mmeshachimba vishimo, ila tunawaambia mtu yote atakayethubutu kutufuatilia katika hatua hii ya nusu finali mpaka finali, tutamchanganya kwenye dua, baadaye na yeye familia yake italia, atakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hilo ndilo tulilopanga, tucheki na yoyote, na tuko tayari kwa vita hii kwa kufanya kitu chochote kitakachotokea mbele. Dhambi yoyote tutakubali kuipokea katika hili, kutoka nusu finali mpaka finali. Hatucheki na kima yoyote katika hili.
Gari shilingi ngapi Shabani umechukua?
Hii gari la mwanangu. Mimi sinajua, sio mtu wa kiki, mimi sio mtu wa kuvimba. Mwanangu tu leo kanitunuku, kaniambia bwana kaniambiaje oya mwanangu we. Sikiliza bwana, au sio bwana? Leo baba, leo nataka ni kutunuku leo mwanangu leo. Zunguka na chuma kwa sababu mmekamata nafasi ya 4. Sasa leo kamata. Mimi gari sio yangu bwana. Sasa hivi sina usafiri. Watu wanajua mimi sasa hivi boda boda daladala. Lakini mwanangu kanitunuku tu leo mzee leo na mimi niuze sura na nauza sura, lakini sijapewa na tajiri kwamba eti mpaka nifulie nguo. Mwanangu tu, mwanangu, mwana Simba mwenzangu, hapo mimi kiongozi wao wananitambua. Kanigia mwanangu leo Jumapili nani Jumamosi niosheoshe. Niosheoshe. Kwa hiyo na mimi leo naoshaosha, alhamdulillah.
Unatembea na Tigo na Uswahilini. Tigo na Uswahilini.
Mtoto karudi Uswahilini kuja kula miogo kwa sababu sauti imekufa hapa. Awiki tena.
Nikushukuru sana bwana.
Nashukuru bwana.